Kazi nyepesi, ilikuwa kazi ngumu. Mlipambana kadiri mnavyoweza kuhakikisha kwamba ushindi wa Chama cha Mapinduzi unapatikana. Na ndugu zetu, sisi Chama cha Mapinduzi tunafahamu namna ambavyo mmepambana kwenye makata kuhakikisha kwamba chama hiki kinapata ushindi. Kipindi cha nyuma chama chetu cha Mapinduzi tulikuwa hatuwezi kuhamasishana kwa wingi kwenda kupiga kura, au wenzetu walikuwa na take advantage, wanaenda kupiga kura na sisi tunaonekana kama ni wachache au tumeshindwa, kitu ambacho sio kweli. Ukiangalia na CCM hapa Mbeya mjini leo hii takwimu yetu tu hapa tuko zaidi ya 140,000. Sasa hiyo ni idadi kubwa sana, na ukilinganisha na wakazi wa jiji la Mbeya, wanachama ambao tumejiandikisha kwenye electronic mpaka sasa hivi zaidi ya 70,000, sio 79. Watu 79,000 tukisema tunaambatana na wale wengine ambao hawajasajiliwa kielektroniki, wanachama wetu wote 100,000 na kitu, twendeni tukapige kura, ushindi wa CCM ni asubuhi. Tulilisema hili na namna ambavyo mlilibeba mkahamasisha watu, tumeshinda mitaa yote 180, tumeshindwa mtaa mmoja tu, na huo mtaa mmoja ni kwa bahati mbaya sana. Kwa hiyo kwa asilimia Mbeya mjini tuna asilimia 99.4.6, 99.4 asilimia ambayo tumeipata kwa jiji la Mbeya. Kwa hiyo mtaa mmoja haina shida, tutapambana tu. Lakini ushindi huu ambao tumeupata kwa ujumla, tunatuma salamu mwakani kwamba kazi ya mwakani ni ngumu zaidi. Kazi ya mwakani ni kazi ambayo tunaenda sasa ni uchaguzi mkuu. Ndio maana umeitwa uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba viongozi wanaenda kupatikana viongozi wa ngazi ya juu, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani. Na hapa nitumie nafasi hii ya kusema kwamba niwaombe sana tuanze kujipanga kuhakikisha kwamba tunaanza maandalizi mapema sana ya uchaguzi wa mwakani. Tunafahamu fika kwamba uchaguzi wa mwakani sio rahisi. Na mimi niwaombe viongozi wenzangu, na mimi nilisema hapa kwamba madiwani hakikisheni mnashinda mitaa yote. Mkishinda mitaa yote kwenye kata yako, umeshinda mitaa yote, hakuna sababu ya kusema jina la diwani huyu lisirudi, halipo. Lakini ninafahamu katika hilo kwamba kuna viongozi wa chama wengine watataka kugombea nafasi hizo za udiwani, wala haina shida. Issue ni kwamba kiongozi wa chama ukigombea nafasi, si utashinda kwenye kura za maoni. Kwa hiyo diwani jina lako kutokurudi usio na wasiwasi, lakini pambana ukashinde kwenye kura za maoni, kwa sababu utaratibu wa chama sasa hizi unafuatwa. Kipindi kilichopita ilikuwa tofauti kidogo, mtu alikuwa anakuwa nafasi ya tatu, ya nne, anakuwa nafasi ya kwanza, anateuliwa. Lakini sasa hivi kwa maana ya kura za maoni, labda uharibu sana wewe mwenyewe kwa kipindi hiki ujaribie sana, yani mpaka tuone kabisa kweli diwani huyu ni changamoto. Lakini kwa maana ya kurudisha jina, ukashindwa kwenye kura za maoni, CCM oye. Ukashindwa kwenye kura za maoni, isije sababu hapa kwamba diwani huyu bwana sije alifanya hiki, sije alifanya hiki. Hapana. Tulioahidi hapa kwamba tiketi namba 1 ni kuhakikisha kwamba mitaa yote umeshinda kwenye kata yako. Ili halijabadilika, na mimi kama mwenyekiti nitalisimamia. Lakini isitokee sasa viongozi wa chama unataka kugombea nafasi ya diwani, unaanza kumshuti diwani, haiwezekani. Unaanza kumshuti diwani. Kuna viongozi wa kata, wewe mwenyekiti wa kata unatengeneza makundi, mwenyekiti wa kata kwenye kata, ili kusudi umshambulie diwani, diwani aonekane hafai kwenye kata. Ukithibitika hautakuwa salama hata kidogo. Hautakuwa salama kwa sababu inaaminika kata iendelee kuwa salama. Ikifika wakati wewe mwenyekiti umeongoza kata miaka 5, unataka uchukue fomu ya udiwani, kama usipopigiwa kura za maoni ukashinda, shida iko wapi? Si shida ni wewe umeshindwa kuishi vizuri na watu. Lakini unataka kuanza kutengeneza mazingira, au katibu wa chama unataka kutengeneza mazingira diwani aonekane hafai kwenye kata kwa sababu unataka nafasi ya diwani, hiyo ikubaliki. Tukitaka kuanza kugawana, kupasua chama kuelekea kwenye chaguzi hizi, tukubaliane na hizo tabia ambazo zinaendelea. Sio kata zote, lakini nimeona baadhi ya kata kuna watu wanataka kuchukua advantage, si katibu mwenezi anataka udiwani. Kwa hiyo mnakaa mnaweka vikundi, wengine sio wanaandaa kabila, sio wengine kijiji. Hilo jambo halikubaliki. Tukikubaini maana yake tayari sifa yako ya kwenda kugombea imeshakwisha. CCM oyee. Haimaanishi kwamba kwa sababu mmetuchagua sisi viongozi ni wachaguliwa, hata nyinyi ni wachaguliwa vile vile. Na tunakwenda kwa zamu. Baada ya mwenyekiti mimi, Unafuata wewe. Baada ya uchaguzi wa madiwani, MC na wale wa serikali wanafuata watu wengine. Kanuni na taratibu lazima zisimamiwe. Tumeshaliongea sana swala hapa la kuvaa nguo za nyumbani. Hiki kikao cha halmashauri kuu ni kikao kikubwa sana. Unakuja kiongozi wa chama, mwenyekiti, unakuja diwani, katibu wa chama, mwenezi, unakuja kwenye kikao hiki ukiwa na nguo za nyumbani, maanake wewe hujajiandaa. Makada watiifu na waaminifu na viongozi wanaonekana. Hiki kikao sio cha ghafla kwamba ghafla tu umekurupushwa, hapana. Ndio maana nimesema ambao wamevaa nguo za nyumbani wakae huko, ili waonekane kama wamekaa kama raia. Alafu wale ambao ni viongozi wa chama wamekaa upande huu. Na huu utakuwa ni utaratibu wangu kila siku kwenye vikao. Wewe ukija na nguo ya nyumbani uonekane kabisa kwamba umekaa upande huu, waliovaa nguo za chama watakaa hapa, utaratibu mwingine utafuata. Hatuwezi kukubali utaratibu huu uende. Kama wewe mwenyekiti wa kata umekuja na nguo za nyumbani kwenye kikao cha halmashauri kuu ya wilaya, maana yake kwenye kata yako unanipa wasiwasi. Inawezekana wote mnaingia kiraia kule kwenye kata kabisa. Napata picha hiyo. Ili hata mimi mwenyewe nimeshaliwahi kuzungumza zaidi ya mara mbili kwamba jamani, haiwezekani tukakubaliana hapa, unatoka nyumbani unakuja na nguo ya nyumbani hapa. Kikao anachokiendesha Mheshimiwa Rais Dr. Samia, unaweza ukaingia na nguo za nyumbani bwana? Mjumbe sijui umetoka wapi, mkoa gani, unaingia na nguo za nyumbani, haiwezekani. Kwa hiyo tukileana hapa tukaona ni jambo la kawaida, siku nyingine mtakuja kikao kizima, alafu tutakuja na wageni hapa, pengine kikao kizima watu wamevaa kiraia. Sema Mbeya mjini vipi? Ndio hivyo hivyo. Haiwezekani. Vikao hivi vina taarifa, mmeambiwa jitahidini kufuata utaratibu wa chama. Kufuata utaratibu wa chama. Kwa hiyo niwasihi sana viongozi wenzangu kwamba mimi ni mwenyekiti mlionichagua na mmenichagua kusimamia chama hiki kwenye wilaya yenu. Tufuate utaratibu wa chama. Na nyie huko wote ni wachaguliwa. Kwa hiyo mimi nimesema haya ili kusudi tunapoelekea kwenye uchaguzi wetu huko mbele ya safari tuheshimiane. Usimuone mtu anataka udiwani ukaona udiwani ni mali yako. Hapana. CCM oye. Usione udiwani ni mali yako, ikifika wakati. Lakini sasa hivi lazima viongozi wa chama waheshimu kwamba tuna mtu ambaye tumemtanguliza mbele anasimamia serikali. Tuheshimiane, tusianze kupasuana hapa sasa hivi. Ikifika wakati filimbi ikilia, wewe nenda kachaguliwe. Ukichaguliwa nafasi moja si utatuachia. Maana huwezi kuwa diwani, ukawa mwenyekiti wa chama, ukawa wewe vyeo vyote ni vya kwako. Haiwezekani. Lazima cheo kingine utatuachia kwamba nimepita udiwani, basi hii nafasi ya mwenyekiti wa chama naiacha. Hii nafasi ya katibu wa chama naiacha. Kuna viongozi hapa unakuta ni mwenyekiti, unakuta ni katibu, aidha sijui ni nani, ana vyeo viwili vitatu. Hiyo ni jambo baya sana. Linakubalika ni kwamba kanuni inasema kwamba nafasi za muda wote, nafasi za muda wote lazima ukiwa una nafasi ya muda wote unaachia nafasi nyingine. Ni utaratibu wa kikanuni. Lakini kuna watu hapa unataka nafasi nyingine wakati umeshapewa nafasi ya heshima ya chama, kusimamia chama. Wewe ni mwenyekiti, katibu wa chama, sawa. Sasa ukitaka ile nafasi tunakuruhusu, nenda kachukue. Ukishaichukua ukifanikiwa, ile nyingine basi iachie ili uendelee na ile ambayo unaitaka hasa hasa. Usishike nafasi zote. CCM oye. Nafasi ambazo sio za muda wote, naona watu huko, naona wanazo hizo nafasi. Unakuta mtu ni waziri, huyo mtu ni mneki, huyo mtu ni nani, lakini zile nafasi unakuta zote amezibeba, sio nafasi za muda wote za kimaamuzi. Huwezi kuwa mwenyekiti wa kata alafu wewe mwenyewe unakuwa tena nafasi nyingine na nyingine na nyingine. Ni changamoto, hata kuingia kwenye zile nafasi inakuwa ni shida. Mimi nimeona hapa kuna viongozi wamekuja hapa ni viongozi kwenye makata alafu ni mabalozi. Hivi nyewe viongozi mnakubaliana na hilo jambo? Inakubalikaje? Yaani unakuta katibu mwenezi alafu yeye ni balozi. Mnao huko watu wa design hiyo wenyewe mnawafahamu. Unakuta ni kiongozi wa chama alafu yeye mwenyewe ana nafasi ya serikali. Yaani ukitoka kwenye chama unatakiwa ukienda kwenye kikao cha UDC uelekezwe na diwani, ndio maana yake. Diwani akusimamia kuelekeza, kwa sababu unakuta diwani pale ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mwenyekiti wa UDC. Wewe kiongozi unabidi ushuke. Si umeingia kwenye kile kikao ambacho diwani ndo ana maelekezo. Unapokuja kwenye kikao cha chama unajibadilisha. Unakuwa mwenyekiti au ndo unasema sasa nitamshughulikia sasa. Mimi hapa sasa ndo mwenyekiti au mimi ndo nafasi fulani ya chama. Ni jambo ambalo linaleta ukakasi sana kwenye uongozi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii ya kuwasihi sana Kwanza tuendeleze mshikamano wetu na umoja. Na mshikamano na umoja tulioufanya safari hii ndio umeleta matunda haya. Kipindi kilichopita walisema wana CCM mabalozi hawajachaguliwa, walipita bila kupingwa. Wenye viti wa mitaa hawajachaguliwa, walipita bila kupingwa. Lakini leo hii watasema nini? Uchaguzi umefanyika na ni uchaguzi umefanyika kabisa, watu wanapigiwa kura. Watu wamebadilika. Hakuna upinzani hapa Mbeya mjini siku hizi. Ukisema mambo ya upinzani watu wanakushangaa tu. Lakini namna ambavyo mmejenga chama kwenye kata zenu, uimara mliouweka kwenye kata zenu, hakuna mtu anakatisha ovyo ovyo eti anakatisha si yeye si chama gani nini. Ni wale tu watu ambao wamebaki sasa hawana mwelekeo. Kuja kwa CCM wanaogopa, wanaona aibu. Wanaendelea kubaki baki huko kuonekana kama wanabaki baki, lakini kimsingi ile dhamira ya ndani inawashtaki. Chama cha Mapinduzi kimesimama, kinafanya mambo. Leo hii hapa tuna Mheshimiwa Rais ameleta fedha nyingi sana za kimaendeleo. Na anayeziomba fedha hizi ni Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia. Tuna mbunge mzuri, mbunge imara ambaye anaendelea kufanya kazi za chama, mbunge ambaye hata ukisimama sehemu ukisema na mbunge fulani watu wanasema ndio, tunaona kazi zake na nini na mambo yanavyokwenda. Una haki ya kujidai kusimama sehemu kusema tuna mbunge fulani anafanya kazi nzuri zinaonekana. Tuna madiwani ambao wamejitahidi sana katika kipindi chao kufanya kazi nzuri. Haya lazima tuyaseme, lakini chaguzi ni chaguzi. Usiseme kwa sababu tunaenda kwenye chaguzi sasa unaanza kutafuta namna ya kumshughulikia diwani kwenye kata. Hiyo hapana. Uwe mwenyekiti, narudia kusema, uwe mwenyekiti wa kata, uwe katibu mwenezi. Tukibaini vizuri kwamba unamshughulikia diwani ili kusudi upate urais sio kufanyaje? Hapana, haikubaliki. Kwanza unakigawa chama, wewe ni kiongozi wa chama. Unakigawa chama. Twende tufike sehemu wale ni viongozi wako. Yaani mimi mwenyekiti hapa wa wilaya nianze kumshughulikia mbunge kwa sababu nataka kugombea nafasi ya ubunge au nafasi fulani. Hapana, haiwezekani. Au nina mtu nyuma, sasa namshughulikia mbunge kweli kweli. Haiwezekani. Ikifika wakati filimbi ikilia, uwanja unakuwa wazi, kila mmoja aingie pale apambane. Atakayeshinda kwenye kura za maoni basi tunasema huyu ameshinda. Mheshimiwa diwani, umeshindwa kwenye kura za maoni, amekushinda huyu. Hauna namna, na utabidi ukubali tu. Kama uchaguzi umeenda vizuri, umesimamiwa vizuri, wajumbe wamekukataa kwenye mkutano mkuu kule, hauna sababu ya kulalamika sana. CCM oyee! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapa nimeeleweka vizuri na najua nimeeleweka vizuri, kwa sababu kulikuwa kuna malalamiko mengi sana ya baadhi ya madiwani, hata viongozi wa chama kuhusiana na mwingiliano wa kimajukumu, kitu ambacho kinatupasua kwenye chama. Na huko nyuma tulikuwa tumegawanyika miaka ya nyuma huko, lakini muunganiko wetu huu wa sasa hivi ambao tunao sasa ndio ambao unatufanya tuwe na uhakika wa ushindi, ndio ambao unatufanya tuwe na kiburi na juhudi za kuhakikisha kwamba Mbeya mjini lazima iendelee kushinda. CCM oyee! Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, sasa niwashukuru, na kikao hiki ni kamati ya siasa ya kawaida. Kama tutakwenda vizuri, tuna ajenda chache hapa. Ajenda ziko 7 lakini ni 5 kwa sababu ya kufungua kikao na kufunga ajenda ambazo sio ajenda za muda mrefu. Ajenda 5 tutakimbizana nazo hizi, lakini muwe na uwazi kujadili kwenye kata yenu. Mkifika kwenye kata yenu jadilini kwa kata, nani aseme hoja hii, nani aseme hoja hii, ili tuende vizuri, na baadaye nafikiri tutamaliza kwa muda mwafaka. CCM oyee!